Inshallah kwa ajili ya kupokea maswali. Nadhani katika darasa ambalo limepita kuna swali ambalo limeulizwa la kuhusu ndoa. Je, imethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Mtume kufungisha ndoa msikitini? Haikuthibiti. Aljawabu ala hadha sual, jibu la hilo swali haikuthibiti, ila kauli na msimamo wa wanazuoni wengi katika wanazuoni wanaona ni vizuri ndoa ifungiwe wapi? Msikitini. Wanaona kwa sababu msikitini nafasi pazuri zaidi, na kwa kuwa ni ibada vizuri mtu aifanyie wapi? Aifanyie msikitini. Ama kuthibiti, hakuna dalili hata moja ambayo imethibiti ya kuonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallama amefungia ndoa msikitini, bali tunasema jambo la ndoa liko kwenye uhuru wa mtu, penye mtu ataona ni parahisi sawa, kama itakuwa ni msikitini, kama itakuwa ni kwa jirani yake, kama itakuwa ni kwake, sehemu yoyote atakayoona kama ni nyepesi kwake. Hilo ni jambo ambalo yeye ndio mwamuzi, maanake ni jambo lipana katika sheria. Kwa hiyo tumeona tuanzie swali ambalo limekuwa limefanya nini, limeulizwa. Kwa hiyo ndio jibu lake hilo, wallahu a'lam. Tunapokea swali.
Nilikuwa nauliza kwamba asalamu alaykum wa barakatuh.
Salam.
Nilikuwa naulizia kwamba mashia, kwa haya matatizo yako baina ya mashia na hawa wazungu, kuna watu wanakwambia wewe unatizama Shia, wale ni Waislamu kabisa. Mimi ukiniambia kama Shia sio Muislamu tena, unaswali na wanakwambia Shia ni Muislamu. Ukiniambia kama Shia ni kafiri, mimi sikubaliani na. Tunaona kama iko natetea wale wa Palestina, ili wale wa Palestina ni Waislamu tena wako Wasuni. Sasa ndio nilikuwa nataka hapa katikati kweli, je, mashia jinsi watu wanavyozungumza, mashia ni Waislamu au ni makafiri?
Wewe unajuaje? Jibu lenyewe unalo ni aje?
Mimi najua kama ni makafiri.
Tayari ndio jibu lake. Haya, yeye mambo yenyewe yana mjadala. Msimamo sahihi unajulikana upande wa mashia kama hawa si wenzetu, sio Waislamu. Kwa hiyo kama mtu yeye atakuja kuwatetea akatenga kifua, yuko miongoni mwao. Usingoje kujadiliana naye mambo mengi. Atakayeingia huko ndani unamwona anaingia hapa, huyo tayari ni mshia, lakini anasalia hapa. Tuko na washia humo wanasali humo na wanatoka, lakini tayari washakuwa barabara tisa mapema huko, wakishakuwa wafuasi huko. Kwa hiyo inabidi Muislamu ajitahadhari na mambo kama hayo. Ndio msimamo uliokuwa sahihi, wallahu a'lam.
Naam, nilikuwa nasema kwamba mtu ni mgonjwa wa shaitani, mgonjwa wa shaitani, yaani watu wachawi au msaidia.
Mtu
Sasa ya kumtibisha, kaenda kwa watu wa kusoma katika njia ya ruqya, watu wanne kamsomea, lakini hakupata nafuu ya yale maradhi yake. Kaenda kwa mwingine ambaye waamini kwamba huyu ni mshirikina, kutokana na namna ambavyo somewa maradhi, kamsomea wiki moja, lakini hakupata nafuu, kutokana na ukweli alipata kule. Kwa hiyo anamsapoti yule afadhali kuliko na wao kwa nini waliosomea katika njia ya kisuna ambayo inakuwa ni ruqya. Sasa swali linakuja, huyu kusema tumtoe kule arudi kule kule kwake kule kule, itakuwa vipi?
na anauliza swali, anasema hivi: mtu ambaye alipata mtihani wa maradhi, na hayo maradhi yalikuwa ni maradhi ya mtu kusomewa, akawa amefanya sababu za kusomewa, akasomewa labda na watu wanne, lakini hakupata nafuu. Aliposomewa na mtu wa tano ambaye labda itikadi yake ilikuwa imepinda na watu wanajua kama ni mganga au anamwitaga mshirikina, akasomewa, baada tu ya wiki moja akawa amepata nafuu. Kisha huyo mtu tutamtoa aje katika hiyo njia yenyewe yeye ameona kama huyu ndo anafaa, japokuwa ni mshirikina, lakini huyu ndo anafaa? Jibu ni lepesi sana. Jibu ni lepesi. Sawa. Jibu ni nini? Jibu ni kufahamu kama huyu mgonjwa kakosa subra. Maanake ule muda ambao Allah amekuwa ameuandika wa yeye kupona, Sawa, ndo uliambatanishwa na yule mganga wa nini, wa kishirikina. Kama angevumilia kwa watu ambao walikuwa namsomea katika njia iliyokuwa sahihi, ule muda ungefika, Allah angefanya nini? Angemponya, kwa sababu anayeponya ni nani? Ni Allah. Wale ni sababu tu, sababu ya yeye kupona, lakini mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ashafi huwa Allah, sawa, mponyaji ni Allah, na shifauhu, ponyo yake yeye Allah, la yughadiru saqama, na haiachagi virusi katika mwili, bali inaondoa maradhi yote. Na ndio maana katika majina yake akajiita Ashafi, mponyaji, Allah tabaraka wa taala. Kwanza ni kuelewa kama maradhi, matatizo, anayeyapanga hayo matukio yote ni nani? Ni Allah. Lazima hata mwenye kwenda kusomewa, ule mwenye anasomewa aamini kuwa huyu sio anayeniponya, anayeniponya hapa ni nani? Ni Allah. Maanake imani yake iwe kwa Allah, kwa sababu mponyaji ni Allah, lakini huyu anaweza kuwa sababu ya mimi kupata nini? Nafuu. Kwa hiyo subira ndio inakuwa imemshinda, akaelekea huko, na Allah kakadiria alipoelekea kule katika ile njia ambayo ndio ikawa sababu ya kufanya nini? Ya kupata nafuu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaka shay'an ukila ilayhi, atakayetegemea jambo fulani ama akaona huu fulani ndio anaweza kanifaa, akalitegemea lile jambo, basi Mwenyezi Mungu anamuelekeza kule kule alipofanya nini, alipoelekea. Wewe utamtoa vipi? Utamlingania, utamuonesha kama ile jambo ameenda ni jambo libaya kwa dalili. Kadhalika katika dua zako muombee kwa Allah, ikiwa atakaidika, wewe jukumu lako ni kufikisha tu, sio kuwalazimisha watu. Wewe sio wasema unawafunga watu kama wataki kufuata hiyo njia. Wewe jukumu lako ni kufanya nini? Ni kufikisha. Mwenye kuongoza ni nani? Allah. Basi utakuwa umemfikishia yale ambayo yanahitajika, sawa, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini kupeana nini? Nasaha. Na yule ambaye atakayemwelekeza ndugu yake katika kheri, kafailihi, sawa, anakuwa kama kafanya ile kheri, ikiwa kama ndugu yake atafanya nini? Ataifanya. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kumfikishia tu ndugu yako na kumwelekeza katika kheri, ama katika dua zako namuombea Allah amuongoze, amtoe katika njia yenyewe ameelekea, sio njia iliyokuwa sahihi. Na huenda hiyo dhambi ambayo anaweza kuwa ameingia ndani yake, dhambi iliyokuwa kubwa ambayo inavuta imani yake, na kama atakufa katika hali kama hiyo, basi anakuwa ametoka hata kwenye nini, kwenye Uislamu, anakuwa amemkufuru Allah tabaraka wa taala, na matendo yake yote yameharibika, na anakuwa murtad, kafa hali ya kuwa ni murtad, na kule akhera hana chochote, anakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo inabidi mtu ajiweke mbali na nini, na dhambi la shirki. Angevumilia akapata tabu akafa, anakufa hali ya kuwa ni muwahid, mwenye kumpokesha nani? Allah tabaraka wa taala, na mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa yuko salama. Kwa hiyo lazima mtu upambane. Kuna watu kweli kweli majini anasema yawezi akatoka yatamuua, na mtu akapambana akasema mimi siwezi kwenda kwenye njia ya shirki, kama ni mtihani Allah ndio ameunipa, na Allah ana sababu zake, labda anataka kunisamehe, labda anataka kunijaribu, labda Allah anataka kuinua daraja yangu, labda kuna matendo ambayo ninayo ni madogo, Allah anataka kunilipa sehemu ya VIP katika nini, katika pepo yake. Acha nivumilie. Kavumilia, na ndio kwa sababu yake ya kifo, kafa hali ya kuwa anampokesha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jukumu lako ni wewe kumlingania. Utamtoa vipi katika hiyo njia? Ni kumlingania na kumwombea dua, huenda akafanya nini? Akarejea. Wewe jukumu lako ni kufanya nini? Ni kufikisha tu, na ufikishe kwa hekima na busara, mawaidha mazuri, hapana kumkashifu mtu, hapana kumtukana mtu. Wewe unamlingania, amfikishie tu kwa uzuri, na katika dua pia muombee, inakuwa ni jambo lililokuwa lizuri. Naam. Salamu.
Swali langu la swali, mtu ambaye amesikia adhana kisha
Amesikia adhana,
baada ya adhana akaomba dua ya adhana, kisha na mwingine akasikia vile vile adhana, kisha akarejea maneno ya adhana, yaani akarejea yale maneno ya adhana, kisha baadaye akaomba na yeye dua, yaani anaruhusiwa kuomba dua.
anauliza Sema mtu ambaye alisikia adhana ila hakurejelea maneno ya adhana, akakaa kimya, kisha baada ya adhana akaomba dua ya baada ya adhana, na mwingine ambaye alisikia adhana akarejelea mwanzo wa adhana mpaka mwisho, na baada ya kisha akaomba dua ya baada ya nini ya adhana, nani mwenye ujira mkubwa? Si linafahamika jibu lake. Mwenye ujira mkubwa ni yule ambaye amesikia adhana akarejelea maneno ya adhana, kisha baada ya adhana akafanya nini? Akaomba dua. Sio nasikia kuna mambo anayomshinda huyu, na ziko sunna tano zinazoambatana na adhana kama alivyotaja Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah, akaona kama mambo matano ni katika sunna. Jambo la kwanza, unaposikia adhana irejelee. Akisema Bilali ama muadhin Allahu akbar, naona rudilia Allahu akbar, isipokuwa nafasi mbili tu, hayya ala sala na hayya ala alfalah. Hapa ndo utasema la haula wala quwwata illa billah. Na vile vile wakikimu sala unarejelea vile vile. Sasa kuna kasumba kenye kako sana Muislamu inapofika mwisho wa adhana akisema la ilaha illa Allah, yeye anafika naongezea na vyake vya uongo, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hiyo muadhin amesema hiyo Muhammadu Rasulullah, hamna. Na kwa nini Muislamu anajihimiza kuitikia mwisho wa kuitikia mwanzo? Sunna uanze kuitikia mwanzo hadi mwisho, sawa, ndio sunna. Kwa hiyo kama utakuwa wewe kuitikia mwanzo, mwisho usifanye nini? Usiitikii. Sasa kuna mtu imamu akisha ama kama muadhin akishafikisha la ilaha illa Allah, unamsikia Muislamu la ilaha illa Allah. Hata saa sala hapa utasikia baadhi yao, na wengine wafika wanaongezea maneno mengine ya bid'a. Haya yote hayapo, hayapo hayo. Kwa hiyo mwenye ujira mwingi ni yule ambaye alirejelea mwanzo wa azana hadi mwisho, kisha baada ya adhana akaomba dua ya baada ya nini ya adhana. Na mtu akitikia adhana sunna ya pili, jambo la kwanza nimesema ni kurejelea adhana. Jambo la pili ni kuomba dua hii kabla ya muadhin ajaenda hayya ala salah hayya ala falah, ukaomba raditu billahi rabban wa bilislami dinan mpaka mwisho ukaomba. Na jambo la tatu ukaomba dua baada ya nini ya adhana. Jambo la nne ukasali baada ya nini, baada ya adhana. Na tano unaingia katika uombezi wa nani? Wa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na tano ukaomba dua baada ya adhana, ndio la tano. Maanake kuomba dua, kwa sababu baada ya adhana ukiomba dua, dua zako hazina pazia. Ni wakati bora kwa kuitikia nini? Kwa kuomba dua. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake mazuri anasema, inapotolewa adhana milango yote ya mbingu inafunguliwa, wastujiba dua, na dua zinaitikiwa. Maanake adhana inapokuwa inatoka milango yote ya mbingu inakuwa wazi, kisha baada ya hapo Allah anaitika dua za baada ya nini ya adhana. Bali katika hadithi nyingine akasema, ad-du'a baina al-adhani wal iqamati la yurad, dua ya katikati ya adhana na ikama hairejeshwi, haina pazia, inakubaliwa moja kwa moja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema katika hadithi nyingine, thintani la turaddani, dua aina mbili hazirejeshwi na Allah. Miongoni mwa hizo dua akasema duau inda al-adhan, dua inayoombwa wakati wa adhana inapokuwa inatoka. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina, mtapomsikia muadhini, faqulu mithla ma yaqulu, semeni mfano yale anayofanya nini anayoyasema, nake rejeleeni mfano yale anayoyasema, isipokuwa nafasi mbili tu, hayya ala sala na hayya ala alfalah. Kuna Waislamu wako na kasumba, anaanza kasali karibu ya mtu, kisha anamtilia mguu kwa juu, anamtilia mguu kwa juu. Akishamtilia mguu kwa juu, anakaa anamtekenya tekenya. Wako ndani ya swala, wako na swali, ameenda kusali karibu ya mwenzake, amechukua mguu wake ametia hivi juu ya mguu wa mwenzake, kisha anaanza kumtekenya. Hicho kitendo ni haramu, haramu kufanya hivyo, haramu kumuudhi mtu ambaye yuko anafanya nini, anafanya ibada. Hata kuomba dua kwa sauti, hayo pia ni maudhi. Na ukiona mtu anasogeza mguu na yeye anasogeza pembeni, Usikazani unasogeza. Kuna Waislamu wanakuwa na kasumba, amesali karibu ya mtu, hataki huyu mtu wowote mguu wake kusali na mguu mwingine, anasali ye mwenyewe kivyake, na wewe unasogeza hivi, kwa nani anasogeza? Muache. Kisha baada ya swala mlinganie tu, muelekeze kama utaratibu wa safa unapangwa hivi na hivi, sawa, muelekeze kwa njia iliyokuwa nzuri. Ndio unaendelea unasogeza sogeza mpaka mtu utafikiri anataka kupiga tanura, amesogeza mpaka mwenzake miguu yake ameshaibananisha hivi, kisha anakaa anamtizama ndani ya swala, maana tutakuona sasa, tutakuona. Ndani ya ibada mambo kama haya yanafanyika. Akiendelea sana anafika anakata na swala, anafika anaenda kusalia safa nyingine, kisha baada ya swala, nimekukomesha, nimekukomesha. Unafikiri mimi utaniweza mimi? Mimi hauniwezi. Sawa, sitaki mtu akunisogelea mimi, sipendaki. Kwa hiyo sunna ni watu kuziba ule uwazi na watu kubananisha mabega na jicho za miguu ziwe sawa sawa. Huo ndio utaratibu wa sunna katika kupanga nini safa. Sasa kuna watu utaratibu hawaujui, na mtu asimame sawasawa na mumbile lake, maana yake mtu asijitani sana akajitanua sana. Sawa sawa tu na umbile lako lenyewe Allah alilokuumba nalo. Kwa hiyo inakuwa ndio utaratibu wa Muislamu kupanga safa. Naam.
Naam, Sheikh. Allah akubariki, akupe umri mrefu wenye kheri na baraka na manufaa. Nilikuwa naulizia kwenye msingi alwala wal bara. Je, tutaamiliana aje na wao ndugu zetu ambao si Waislamu? Katika wale ambao wanapiga vita Uislamu kwenye maneno na vitendo, ima katika wale ambao hawapigi vita Uislamu. Unakutana kuna mtu ambaye ni kafiri lakini hapigi vita Uislamu, lakini unakuta huyu huyu kafiri katika kuishi naye na Waislamu, mfano wakati tunakula naye mkula mmoja, tunakula naye, tunapeana siri, alafu huyu huyu kafiri unakutana mfano akiumwa, lazima tunamtembelea kama vile Muislamu. Hata akifisha mzazi wake tunaenda kule kwao kama jinsi zile haki za Muislamu, yaani tunamtekelezea kama vile vile Muislamu. Maana yake anakuwa mtu wetu wa karibu. Sometimes unakutana hata huyu kafiri ambaye ni hapigi vita Uislamu, tunakuwa karibu naye zaidi hata kuliko hata Muislamu. Hiyo ni katika aina ya kwanza. Ima katika msingi ule alwala albara, kwenye upande wa wale ambao wanapiga vita Uislamu, tutaishi nao kivipi?
Ameuliza swali zuri, anasema kafiri ambaye anaupiga Uislamu vita tena wazi wazi, anaonyesha kama mweye hamko pamoja naye na ni maadui zake, na anawatangazia vita wazi wazi. Huyo anaeleweka msimamo wake. Na kuna wengine sasa hawapigi vita, bali anawasapoti, mambo yenu anayakubali, lakini hajajaliwa kufanya nini? Kuwa Muislamu. Vipi huyu wa kwanza akiumwa, watu wanaenda kumuona kama kawaida, akipata shida watu wanamsaidia na anashirikiana pamoja na Waislamu wenzake. Hata akipata kilio watu wanaenda kilioni, maana yake wameishi kama ndugu kabisa. Sawa, ile vipi katika msimamo? Lakini anakusudia la pili, ili la pili hili Muislamu ambaye unayemjua kafiri ambaye anapiga Uislamu nini vita, utaishi naye vipi? Lazima na wewe umchukie kafiri anayepiga Uislamu vita, lazima na wewe ufanye nini? Umchukie. Hata ukiwa karibu naye usionyeshe kama unasapoti mambo yake, lazima uoneshe msimamo sahihi ambao ni nini? Ni msimamo wako. Kwa hiyo ndio Uislamu unazungumzia hivyo, lazima umpende mtu ambaye ni kipenzi wa Allah na uwe tayari kumchukia mtu ambaye ni adui wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika aya nyingi za ndani ya Qur'an, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanyi Mayahudi na Manaswara kuwa vipenzi vyenu, mkawapenda mapenzi makubwa. Waman yatawallahum minkum, na yoyote ambaye atakayewafanya kuwa vipenzi wake, fahuwa minhum, atakuwa miongoni mwao, atakuwa kama vile vile Jean Claude, Jean Pierre, japokuwa unamwona anavaa kofia anakuwa kama Juma, lakini mfano wake ni kama mtu wa kanisani. Sawa. Na pia Allah tabaraka wa taala akasema Hao makafiri hawatafurahi mpaka mfate nini? Mila zao, mpaka mfate mila zao. Walan tarda anka alyahud, hawatakuridhia Mayahudi wala nasara wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufate mila zao, ujifananishe nao kila kitu. Unaweza kuona hata umefika ofisini umevaa kanzu, maana yake wafurahi wewe kwenda umevaa kanzu. Hapa kazini hatutaki kuwa unavaa kanzu. Bana, si uhuru wa mtu maadamu hakuna sare za mtu kuvaa. Hapa kwa masomo tutaki watu kujua wanavaa makanzu Waswahili hatutaki. Hapo ofisini maadamu hakuna sare, mtu anavaa kisa anavyofanya nini anavyotaka, lakini kama atakuwa sare za kazi hapa inaeleweka sawa, mtu kuvaa kazi sare za kazi na kuheshimu sare hiyo. Kwa hiyo unaona Wakristo wanachukia sana hata lile vazi lenye mtu anavaa, sawa. Hawapendi mtu kufanya ibada, labda wanakutilia vikwazo bana, ukiwa uko kazini hapa mambo ya kusalisali hatutaki tena, ukiendelea unafanya hivi tutakufukuza kwenye nini? Kwenye kazi hiyo. Kazi haifai, kazi hiyo haifai, inayokunyima uhuru wa ibada. Lakini kama itakuwa ni kazi na unafanya ibada kama kawaida, haina shida. Kwa hiyo kama Allah anasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi ambao mlioamini, msiwafanye vipenzi maadui zangu. Sawa, maadui zangu mkawafanya kuwa vipenzi wenu. Allah anakataza. Na katika sifa za waumini hautamuona muumini ambaye la tajidu qauman, hautawakuta watu yu'minuna billah, wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, wanawapenda wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na nani na mtume, hata wakiwa ni wakaribu, ni baba, ni mama, ni kaka, ni shangazi, walau kanu aba, hata wakiwa ni baba zao, wazazi wao, au abena, ama watoto zao, au ikhwana, au ndugu zao, au ashirata, au jamaa zao. Hao ndio Mwenyezi Mungu ameandika imani katika vifua vyao, wanasimama kidete. Bwana, kama mnapeleka mkutano kwenye baa, mimi siwezi kwenda kwenye baa. Kuna wakati wanapeleka mikutano kwenye baa, wasema wana familia tutakutana kwenye baa, mimi siwezi kwenda kwenye baa. Sawa, kama tutafanya mkutano, kinywaji cha haramu kisikuwepo, sawa, kwa sababu mimi ni Muislamu, sina ruhusa ya kushiriki kikao ambacho ndani yake kuna mvinyo wa nini wa haramu, ama kuna chakula cha nini cha haramu. Sawa, unaweza kuona pako kanyama kabenzi pale, pana maprimusi na mfano wake. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin, sio halali kwa Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, sawa, ayajlisa ala maidatin, kukaa katika meza, taduru alaihi alkhamr, mapombe yamezunguruka. Sio halali kwa Muislamu, hauna ruhusa. Bana, mimi nilikuwa nakunywa tu soda. Alafu hao wanakunywa nini? Si wanakunywa mivinyo hao? Si wanakunywa pombe? Sasa kama mimi ndio nimemuuzia, mimi ndio nitalipa. Hairuhusiwi kwenda kumuuzia wewe pombe. Akinywa na wewe una fungu lako. Sawa. Kitu ambacho umekatazwa wewe kukinywa, na vile vile ni makosa kumzawadia mtu mwingine. Hauna ruhusa aseme bana, chukua unachotaka. Cha nini? Cha halali au cha haramu? Acha nimuuzie kabenzi. Hairuhusiwi kumuuzia mtu kanyama kabenzi. Kwa sababu uko Muislamu inabidi uoneshe msimamo wako. Kama ni hapo hapana. Lakini kama una shida vitu vingine, niko tayari kukuchukulia. Kama ni kinywaji safi, soda nini, chukua, lakini upande wa pili usisubutu. Mimi ni Muislamu, sina ruhusa ya kunywa pombe wala sina ruhusa ya kumuuzia mtu mwingine nini pombe. Lazima uoneshe msimamo, sawa. Lakini leo ni balaa, Islamu wa leo ni hatari. Sasa utawapangia watu si uhuru wao. Waache watu wenyewe wanajitakia bana. Waache bana, mimi si nitalipa tu. Utalipa tu. Waache wanywe. Kwani wanakukunywa wewe, wewe ndio unakunywa. Ni makosa wewe kunywa, lakini kumuuzia mwingine, hiyo tafsiri ya nani? Kwa hiyo pombe, wamelaniwa watu aina 10 katika pombe. Sawa? Mwenye kuiuza pombe, mwenye kuinunua pombe, sawa, mwenye kuhudumia katika pombe, mwenye kuibeba. Unatumika huko na kwa unabeba mapombe, unabeba magazie manini. Laana. Unafikiri ni mchezo? Mwenye kuelekeza sehemu yenye pako pombe amelaniwa.
Kwa hiyo sio dhambi ya kuchezea, mwenye kuitengeneza amelaniwa. Kwa hiyo ni dhambi nzito sana. Kwa hiyo inabidi Muislamu ajitahadhari, ikiwa kama huyu ni adui anapiga Uislamu vita, lazima Muislamu uoneshe msimamo sawa, uonesha msimamo wako hata akiwa ni wa karibu yako. Huyo si sababu ya kuwadidimiza ndugu zako waumini. Unampa mtu siri. Kuna wakati hata unampenda mapenzi yaliyokuwa makubwa kuliko hata mapenzi ya ndugu yako Muislamu. Hilo halifai, halifai kabisa kumpenda kafiri mapenzi makubwa kuliko ndugu yako Muislamu. Na leo unaanza kusikia mtu katika duka lake anapangisha mtu ambaye anauza pombe za vijiko. Leo hapa Buyenzi hapo nyumba ya Muislamu, ukitizama hivi dukani kuna mapombe, pombe zinauzwa pale za vijiko. Ananipa kale kapombe ka 2000 hapo wanampa. Na ni duka la Muislamu, nyumba ya Muislamu. Kisha ukimgusa kidogo anakwambia acha acha acha, huyo anicheleweshaji, nikikohoa tu oh, ashanipa hela yangu. Yaani katika wapangaji huyu yuko safi kabisa. Tunakwambia mwekee utaratibu ili usiingie kwenye makosa. Sawa, kama atavuka ile mipaka ni wewe umtoe, akatafute nyumba sehemu nyingine ili wewe usiingie kwenye makosa. Ameanza kuuza pombe, wewe haujui, mpata taarifa, msogelee. Bana, sio mambo ambayo tumekubaliana mimi na wewe. Hii nyumba ni ya kwangu na pombe hapa mimi sitaki. Sawa. Kama unaona unataka kuendelea unauza pombe, tafuta sehemu nyingine, lakini kwangu mimi sitaki kitu kinachoitwa pombe wala biashara haramu, sitaki hapa. Kwa hiyo unamwambia moja kwa moja. Akisema mimi nitaendelea na uzisha kwa sababu ni uhuru wangu, sina kupaka hela yako, utanipangia mimi nitauzisha. Mwambia basi kalia kodi yako ikiisha ufanye nini? Utoke uende. Tayari umemaliza. Lakini leo unamwachia nafasi anaendelea, kisha unajigamba unasema huyu nikikohoa tu ameshanipa mara moja. Hiyo hela unayokula ndugu yangu utaulizwa na Allah tabaraka wa taala, na mnashirikiana kwenye yale mazambi. Ikiwa kama ni chupa 200 zitatoka kwenye mwezi mzima, watu wamekunywa zile chupa 200, na wewe pia kuna fungu lako, kwa sababu wewe ndio umpa nafasi ya zile pombe aweke kwako na zile pombe ziuzikane pale pale kwako. Na kuna wakati hata anatumia hata viti vyako anavitumia karibisha watu. Unapita nyumba ya Muislamu na mtu amekaa na kidashi, bwana, mbona ni aje hapa? Au sio kwa namtengenezea gari wewe, lakini amekuja yuko na nani yake, royal yake pale, chupa lake kuna nalo. Ndio naona mtu akae mbele ya mlango wako, mwambie bana mzee, samahani, sawa, najua kama wewe sio Muislamu, sawa, na najua kama sheria yenu inawaruhusu kunywa nini mvinyo, lakini mimi sawa na Uislamu wangu sitaki mtu aje hapa mbele ya mlango wangu na mvinyo wake na pombe yake. Dini yangu mimi hainiruhusu. Kwa hiyo kama unataka sogea kule pembeni, au kama utakuwa katikati ya barabara, hapo ni barabarani, lakini hapa ni mbele ya nini? Mbele ya mlango wangu sitaki. Tayari umemaliza. Sawa, hapo utakuwa umemaliza. Lakini leo tunapita tunaona mapombe mbele ya mlango wa Muislamu na wako na kunywa na hawasemi chochote. Na kuna wakati wanapita wanasema ni aje hapo. Sasa mtu aingilia watu, mtu apangie watakunywa. Hii inakuwa ni hatari kabisa. Naona mtu anafika mbali na watu wawili wameshapandisha. Tupokee la mwisho kule. Wewe.
Kuhusu familia, wanafamilia kukutana kwenye mkutano na Waislamu na Wakristo, na inatokea mara nyingi Mkristo akifariki, tunakutana wanachangisha, wanaunda na magrupu ya WhatsApp, wanajaza.
Inazungumziaje hilo swala? Dini inazungumzia yule ambaye asiyekuwa Muislamu kabla hajaingia kwenye michango anaruhusiwa kumzika ndugu yake hata kama sio Muislamu. Dini inaruhusu kama atakuwa ni wa karibu yake au katika familia yake au katika jamaa zake, hakuna ubaya, ila bora zaidi asiendi ikiwa kama atakayekuwa amefariki sio ndugu yake Muislamu, lakini akienda hakuna ubaya, wameruhusu jambo hilo. Vipi kuhusu kuchangia michango hiyo ya mazishi? Sawa, hakuna ubaya Muislamu kuchangia michango hiyo ya mazishi, na kama anaweza kuwa ndo mzazi wake, anaweza hata kaandaa mazishi yake, sawa, lakini sawa na sheria, kinyume na yale ambayo wanaofanya kinyume na sheria. Kama ni kununua tu ile sanduku nini, tayari ananunua ili mzazi wake labda aziko kiheshima, kama sio wanavyodai. Na wao kuzika kwao ni nini? Ni sherehe. Mtu akifa kwao ni sherehe, na ndio maana inakuwa magharama makubwa, mtu akifa azikwe hapo hapo. Na kuna wakati huyu mtu kaumwa, akakosa dawa, akakosa hivi na hivi, lakini hakuna hata mtu wa karibu aliyefanya nini, aliyeweza kuchangia. Lakini akifa ndio inaanza kuungua michango michango. Haya hayatakiwi. Mtu ameshakufa ndio mnafanya sehemu mnasherehekea sasa, watu wanavaa masare, maanake watu wanaenda wamejipodoa, mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Haya hayatakiwi, kinyume na sheria. Sawa. Kwa hiyo inabidi Muislamu kujitahadhari na mambo kama hayo ya kinyume na nini na sheria. Na kuna wakati watu wanaenda huko kuzika, wanaenda wanaimba nyimbo za Mungu, sawa, na wadada wa Kiislamu wanaenda. Hairuhusi mwanamke kwenda katika kuzika, mwanamke hawezi kwenda kwenye kuzika, na wako wanaenda wadada wa Kiislamu wanaenda. Akifa yule asiyekuwa Muislamu wanaenda kimbelembele. Hilo ni kosa kabisa, mwanamke kushiriki nini mazishi, mazishi ya Muislamu wala asiyekuwa Muislamu ni kosa likubwa sana. Kwa hiyo ndio jibu hilo. We kuchangia, hakuna ubaya kuchangia. Kama uwezo upo unaweza ukachangia kiasi fulani katika kuandaa mazishi, lakini taratibu nzuri za Uislamu kama mtu amefishwa, yuko na uwezo, yuko na mali, hakuna haja ya kuandaa ile mazishi na kuchangisha. Ameacha mali, mnachangisha nini? Mnataka nini? Si ile mali yake ndio iandae mazishi yake, sawa. Sasa mtu inakuwa ni gharama za bure leo tena paka milioni 80 mazishi tu yanapeleka, milioni 50 mazishi tu. Maana yake sio mazishi, ni sherehe, tena ni sherehe kubwa sana, tena gharama nyingi sana. Maana yake inabidi kama ni koti auziwe koti, saa, avalishwe kitu kabisa, kiatu kile kizuri kabisa. Kuna wakati wanamwekea na televizio, na huyu amekufa, au naona hata makuru kidogo, unaona jua ni likali, acha tumwekee na kidogo asiwe napata huku chini joto, tumziwilie. Inakuwa ni balaa. Kwa hiyo yote haya hayatakiwi, tofauti na Uislamu. Haya hayapo katika Uislamu, yanakuwa na athiri hata wale ambao ni warithi. Kumbe hii hela isiharibishwi, ifanye nini? Ibaki wanufaishe warithi. Ndio maana Uislamu ni dini nzuri sana. Mtu akifa tayari anaenda ni mtupu tu, ni shuka hizo, kama ni mwanaume shuka tatu tayari ndio sanda yake hiyo inatosha, na nguo zote zinabaki. Sasa kule mnaenda mnapeleka, na kuna wakati hata mnamtilia na margent de poche. Eh bana mzee, pumzika kwa amani, apumzike kwa amani, kule kuna amani kule. Kwa hiyo inakuwa ni mambo kama hayo. Muislamu hatakiwi kuweza kushiriki katika yale ambayo yako kinyume na sheria. Lakini kama ni kuchanga kwenye michango ya harusi, mtu kadhaa, hakuna ubaya Muislamu hata kuwachanga wale wasiokuwa Waislamu ama kusaidia wale wasiokuwa Muislamu, hakuna ubaya, dini haijakataza. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Naona muda umeisha, muda wa maswali umeisha. Acha tu swali na darasa linakuwa kila siku ya Jumamosi inshallah. Kama atakuwa kwa maswali mengine Jumamosi ijayo, mlango uko wazi. Billahi tawfik. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na kwa huruma wake atupe msimamo uliokuwa mzuri wa Uislamu. Allah tufishe hali ya kuwa tuko Waislamu wazuri. Allah tunakuomba utusamee makosa yetu sisi na wazazi wetu, wale ambao wakingaliki hai na wale ambao tayari washatangulia mbele ya haki. Allah, ikiwa kati yetu kuna wazazi wao wakingaliki hai, Allah watunuku mwisho uliokuwa mwema.
Na ikiwa kati yetu kuna wazazi wao tayari washatangulia mbele ya haki, Allah warehemu kwa ambapo walipo. Allah warehemu mauti wote wa Kiislamu. Allah warehemu mauti wote wa Kiislamu. Allah tunakuomba tufungulie milango ya riziki. Allah tufungulie milango ya riziki, na wale ambao ni wafanyabiashara, wakulima, wenye mifugo, kila mtu sawa na kazi zake, Allah mbarikie katika kazi zake. Allah tunakuomba wale ambao ni wasafiri, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi katika safari zao, na wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale ambao wamefungwa, Allah wapunguzie vifungo vyao. Allah tunakuomba, na wale ambao wako ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu abariki katika ndoa zao, na wale ambao washajaliwa watoto, Allah waongoze watoto zao. Mwenyezi Mungu, wale ambao wanahitaji wachumba na wajaoa, Mwenyezi Mungu wape wachumba waliokuwa wema, na wale ambao hawana kazi, hawana vibarua, Allah wape vibarua vilivyokuwa vizuri. Allah tunakuomba kwa huruma wako, kama jinsi tukusana ndani ya nyumba yako hii tukufu, tukusanye sisi yote pamoja na familia zetu katika pepo yako ya Firdausi. Amin, amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.